Afya ni kuwa kutokana na hofu ya virusi vya Ebola nchini, mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori nchini Roman Waema ameitaka Wizara ya Afya kushirikiana na kampuni za usafirishaji kuhakikisha madereva wao wanachunguzwa katika kituo cha uchunguzi wa virusi vya Ebola wanapoingia nchini kutoka Uganda kabla ya kuruhusiwa kutangamana na familia zao ili kuzuia kuenea kwa virusi vya Ebola. Wakati huo huo, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amesema kuwa ugonjwa wa Ebola haujathibitishwa kuwepo katika kaunti hiyo na iwapo kutaibuka kesi yoyote, madaktari wamejihami tayari kupambana na Ebola. Susan Njeri na maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha madereva wa mbio za masafa marefu nchini Kenya, Roman Waema, amesema kuwa kurejeshwa kwa huduma za bandari hadi Mombasa kumeongeza mtiririko wa usafiri hadi bandarini na hivyo basi kuna haja ya kuwapima madereva wote virusi vya Ebola wanapoingia kaunti hiyo ya Mombasa wakitoka nchini Uganda. Waema ameitaka Wizara ya Afya kushirikiana na kampuni za usafiri kuhakikisha madereva wao wanachunguzwa katika kituo cha uchunguzi wa virusi vya Ebola wanapoingia katika kaunti ya Mombasa kabla ya kuruhusiwa kujumuika na familia zao ili kuzuia kuenea kwa virusi vya Ebola.
Ni kuona kwa Wizara ya Afya ishirikiane na wenye makampuni badala ya kungojea wasikie mtu amepatikana na Ebola mtaani ndio waanze kumtrace wamtafute. Ni wao hivi sasa watume maofisa wao katika haya makampuni makubwa ambayo yana operate katika kupitia boda, ili kuona kwa kila dereva ambaye atakuwa anakuja kuna mikakati kadhaa ambayo inafanyika ili mtu yule akitoka kwenye kampuni kuingia katika vijiji ama kutangamana na wananchi awe atakuwa hana wasiwasi wowote.
Aidha, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akizungumza na vyombo vya habari amedokeza kuwa shirika la KEMRI limebaini kwamba kisa kilichodaiwa kuwa ni Ebola sivyo. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kina wa sampuli zilizochukuliwa.
Ningependa kuwatangazia wanakakamega ya kwamba hiyo kesi ambayo tulikuwa nayo hapo juzi ambapo kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa na dalili ya virusi ya Ebola. Tumepata jana matokeo kutoka KEMRI, nimethibitisha kwamba yule kijana ambaye alikuwa na virusi imetoka kuwa negative. So hivi sasa hakuna Ebola Kakamega.
Gavana Barasa amewahakikishia wakazi kuwa Kakamega haijaripoti kisa chochote cha ugonjwa wa Ebola na iwapo kutaibuka kisa kama hicho, serikali ya kaunti pamoja na madaktari wamejihami kukabiliana na ugonjwa huo wa Ebola vilivyo.
Kama kaunti tumeweka mikakati, tuko na isolation center na pia madaktari wetu tumeweka wako imara. Ikiwa kutatokea jambo lolote ama information yoyote kuhusu ugonjwa wa Ebola, kaunti tuko imara na tuko na madaktari pia wako imara, ili ikiwa kutakuwa na jambo kama hilo wataweza kushughulikia.
Susan Njeri, LookUPTV.